Wewe Mhando, Mhando, una nini pale? Mbona kila siku matukio kwako hayaishi? Kila kukicha unapigwa wewe tu. Haya, wamekufanya nini mjomba wangu? Hebu niambie basi. Umefanyaje?
Hamna kitu mjomba.
Hakuna kitu wakati nakuona mjomba wangu umeumia. Alafu unaniambia hakuna kitu. Wamekuumiza wapi? Niambie kweli. Ni kina nani hao?
Mjomba, haya yana muhimu kwa sasa, naomba unisaidie kunipeleka ndani.
Sasa Mhando hayana umuhimu wakati nakuona mjomba wangu wewe haupo sawa. Hii na huku umeumia. Ha! Wamekufanyaje sasa? Hebu niambie Mhando bana.
Ukungu, ukungu, unanifunika. Ukungu, ukungu, unanipoteza.
Congratulations my boys. Najua hili swala tumewini. Tena tumewini haswa kwa asilimia. Yule msela tumemweza. But ninachowasisitiza kila mmoja wenu awe makini katika nyendo zake anazopiga. Maana namjua fika yule msela aweze akaacha swali kaisha hivi hivi. Narudia tena, muwe makini katika nyendo zenu mnazopiga. Yule msela aweze akaacha swala liishe hivi hivi.
Bro, Chuma, hilo jambo haliwezekani. Kwa kipigo tulichompatia pale, sidhani kama ana nguvu hata za kunyanyuka pale chini. Na kama atasubutu kunyanyuka pale, tutampatia kichapo ambacho atakisahau kwenye maisha yake. Baada ya ubwabwa ataitamua.
Ila wewe mwanangu utakuja kuniua hivi. Mhando, unaona unataka kuniumiza Mhando. Sasa kwa staili hii kweli ya Oktoba tutatiki kweli Mhando hivi? Utaenda kweli tarehe 29 wewe? Utaenda? Eh? Pole mjomba wangu basi. Jikaze ndo ukubwa huo. Ah. Sasa wewe utakuja kuniua mtoto wewe. Ah. Hebu nyanyuka wazee. Wewe Mhando, mbona unataka kuniua mjomba wangu wewe? Eh? Kila kukicha likitoka hili linaingia hili. Niambie basi wamekufanyaje? Eh? Wamekufanyaje? Nani jikaze, jikaze.
Yaani nyie ambacho hamuelewi, yule msela namuelewa haswa, tena fika. Maana msela wangu tumekaa mtaa mmoja, tumeishi sehemu moja. Ni kwamba anachowasihi kila mtu anapotembea awe kamiligado, tena kamiligado acho. Maana mkitembea moja moja lazima tutakuja kulipiza kisasi.
Unajua nini Chuma? Sasa mimi naona kama namwandafia sana yule. Afu ile nyabumbu mmoja tu asumbue. Kumbuka uko na money from Korea and Tanzania. Bidan. Hamna kinachoshindikana. Akijichanganya nipo na wewe hatua kwa hatua.
Basi baridi. Nyie ndo familia yangu, familia 45. Atakayenigusa kawagusa nyie, na atakayewagusa nyie kanigusa mimi. Si ndo namna hiyo?
Excuse me. Najua utakuwa unifahamu, ila mimi nakufahamu vizuri tu. Wewe ni Flora. Sidhani kama nitakuwa nimekosea. By the way ni kwamba na neno moja tu kwako. Huyo mwanaume unayetembea naye Mwando, Ni mwanaume wangu mimi.
Mjomba, vipi tena bila kupigia hata simu? Maana ukionekanaga wewe tu lazima kuna tatizo.
Yaani mimi ni kama kaka kuona. Naomba unisikilize Maxi. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moko. Huyu Mhando atakuja kuniua. Tena ataniua mchana kweupe kabisa. Nimekaa zangu mtaani pale. Sina hili wala lile. Nawaza kabisa mpaka nikafikiria nikasemaje? Siri ya akili ni kusaka nini? Ni kusaka fedha. Kwa hiyo hapa nilipo niachane na zinaa, niachane na uzinzi, nikae karibu na Mungu wangu ili kesho na kesho kutwa mambo yangu yawe mazuri. Na nikajiwekea mpaka nadhiri kwamba mwaka huu lazima niwe tajiri. Umenielewa vizuri? Sijakaa vizuri, namuona yule bwana yule Van Damme anakuja 777, ila ujio wake ni kama chiba, chiba si chiba, bangi si bangi, pombe si pombe. Nikamuuliza, wewe una nini huko utokako kwema? Mpaka nikamuuliza, hivi kipi kikusikitishacho wewe kaka? Au ndo yale mzee ponda tope kaponda tope zake? Je, tope ponda zitapondwaje? Hanijibu. He, Mhando una nini? Mara ti kiriwaseka ta ki chini. Ha, hili gunia la viazi, mgomba au nini? Ndo namtikisa pale. Sasa sielewi ile hali iliyomtokea Mhando, ngoona hapana, wewe ndo shoga yake, patina pika pakua. Nimekuja kwako Max, nataka kujua yule Mhando ana nini?
Na kama hujui, mimi ndo mwenye jimbo na mwenye jimbo nimerudi. Sasa nakupa onyo tu, kaa mbali, maana katika hili sitaki mchezo. Kaa mbali, kaa mbali naye sana.
Nisikilize vizuri we dada. Usipende kupalamia watu usiowajua. Unaonekana unapenda kudandia treni kwa mbele, si ndio? Sasa naomba usikie, utaumia vibaya. Huyo Mhando unayemzungumzia hapo ni mwanaume wangu.
Lakini mjomba, kwani ulijaribu kumuuliza kwamba ana shida gani?
Yaani baada ya kuzimuka sasa, maana alizimia, nikamuuliza haya, una nini? Ndo akanambia huyu mjomba, haya mambo achana nayo, sio muda wake kwa sasa. Nikaona hata hapa nikimbilie kwa Maxi. Maxi, niambie mjomba wangu kafanya nini? Ha? We Max, haya kipi kikuchekeshacho we kaka? Eh?
Mjomba, mimi nakucheka kwa sababu wewe unajaribu kumjali mtu asiyetambua heshima yako kwake. Alafu kitu usichokijua, chanzo cha haya matatizo yote ni yule Flora, na hapo ni lazima atakuwa amefumaniwa na mwanaume mwingine wa Flora. Kwa hiyo amepigwa huko, na ndio maana amerudi nyumbani mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Ha? Kwa hiyo Maxi, unataka kuniambia yule binti yule kale kabinti kama mapenzi kale ka Flora kana wanaume watatu watatu?
Nimekutana na challenge nyingi tu, tena kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo hunibabaishi, hunisumbui kwa chochote. Na usichokijua tu, mimi ni mtu mbaya, nitakuumiza.
Ah, unajibu dharau sio? Labda kwa kuwa hujanifahamu vizuri. Dada, kuwa makini sana unaposikia mali za watu, na usione kile kinachoelea, ujue kimeundwa.
Sio kwamba nakuletea dharau, isipokuwa nakwambia ukweli, na siku zote ukweli unauma. Alafu Mhando ndo ana haki ya kuchagua yupi mtu sahihi kwake. Sasa kama unasema Mhando ni mtu wako, basi subiri tuone atamchagua nani kati yangu mimi na wewe. Upo?
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea
Naona huyu mtu anijui vizuri, yaani nakuonea huruma sana, maana unacheza na moto ambao utakuunguza vibaya sana.
Mimi ndo Sea. Nadhani hapo baadaye atanifahamu mimi ni nani. Ngoja nikamchemshie dawa yake. Shen's type.
Mapenzi haya yananichanganya.
Sio watatu tu, tena ni zaidi ya watatu. Hata mimi pia alishawahi kunitongozea nikamkatalia kabisa.
Ah, wewe bwana, yaani kweli hapa ndo I have nothing to say to Flora. Yaani sina cha kusema juu ya Flora. Ni malaya yule binti eh? Ah, sasa tunafanyaje?
Hapo hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kile nilichokuambia mwanzo, kuhakikisha Muhando anakuwa na yule binti aliyotoka Nairobi. Basi.
Hapo Max nimekuelewa vizuri sana. Na halmashauri yangu ya kichwa ina sensi kwamba yule Mhando akili hana. Huenda zile akili amelisi kwenye upande wa bawa ndugu zake huko. Mimi sina akili zile za kipumbavu. Mtu katoka mpaka Nigeria yule, sio Nairobi huko, kamfuata yeye, lakini bado haelewi, anang'ang'ania vitoto vya 2000 vinuka mkojo. Yule ana akili kweli yule? Na kwa staili hii kama sijampeleka kwa Dr. Mwaka yule, sio mimi. Yule lazima nimpeleke kwa Dr. Mwaka. Anakuja kuniua yule. Mimi nimekuelewa. Nitalimaliza yule.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina binti. Ah, binti, unaonekana una roho takatifu sana ndani yako, isipokuwa muonekano wako wa nje haufanani na roho yako ya ndani, na inavyoonekana una nafsi mbili ambazo zinakinzana na zikaamua kujigawa, moja ikawa nafsi ya nje na nyingine ikawa nafsi ya ndani. Hivyo basi, leo umekutana na Pastor Simon, bingwa wa kukemea mapepo wachafu, majini pamoja na wachawi. Ninao uwezo wa kukusaidia kuitoa hiyo roho chafu, kuikemea kabisa ikaondoka mwilini mwako na ukabakia na roho safi ambaye itaishi ndani na nje na kukufanya uwe kondoo wa Bwana ulionyooka na kutakasika kabisa.
Nitashukuru sana mchungaji, lakini pia mimi hapa nilipo na matatizo yangu, na kama utanisaidia itakuwa vema sana.
Binti, hapa uko mahali salama na ndio sehemu sahihi ya kuzungumza shida zako zote, kwa sababu sisi watumishi tumepewa vibali kwa ajili ya kuwatetea wanadamu wote wenye matatizo. Zungumza.
Ubishi huo umekuponza. Na nilikuambia mimi, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Umeona ulimwengu ushakutia mikononi tayari. Unajitia oh, tulia, nimekuambia tulia Mhando, usinitibue manyoya. Ehe, wewe ulijifanyia kishaikuma ali au Sandeo au Sandida Tuteja, wewe hapo wewe. Haya, umeenda huko umepigwa kwa sababu ya wanawake. Alafu unaking'ang'ania cha nini akikutaki? Kijitu akikuelewi, unang'ang'ania cha nini? Mapenzi yatakupeleka wapi wewe Mhando? Mwanamke mpaka leo kwenye maisha yake hajui anataka nini. Wewe vipi bwana? Nataka kungusha raha saa hizi hapa. Wewe unafikiri wewe ukiumia au ukifa hasara ya nani? Wanawake wa watu wa Nairobi wale wanakupenda. Dada kaja hapa kajileta kwako kwenye maisha yako, lakini bado ueleweki. Wakati mimi mwenyewe yule mwanamke wa Nairobi yule nishampangia siku yule nimkabe vizuri, nimweke chini vizuri, amna amna. Aninunulie kagari ka 300,000. 300,000 ya Kenya huku bei gani? Eti wa Kenya wenzangu simnisaidie. Wewe hujui?
Mchungaji, mimi nina ndoa yangu, lakini hapo katikati hatukuwa pamoja, ila sasa hivi tupo sawa. Ninachokuomba, twende nyumbani ukatuombee mimi na mume wangu, ili Mungu aweze kutusimamia tuishi kwa amani na upendo.
Na ndio maana nilisema toka awali kwamba wewe binti una roho safi ndani yako, roho iliyotakasika yenye hofu ya Mungu, isipokuwa kuna baadhi ya mambo tu ambayo yanakuchanganya, yanakufanya unatoka katika mstari ulionyooka. Na nikuombe tu kitu, naomba usiache kumshirikisha Mungu kwa kila jambo unaolifanya. Ukifanya hivyo, ndoa yako itakuwa salama na kila jambo utakalolifanya litanyooka. Hivyo basi, hatuna muda wa kupoteza tena. Mimi naomba tuongozane kondoo wa Bwana ili nikafanye kazi ya Mungu.
Hivi ni huku au huku nilikotoka?
Huko ulipotoka.
Ni huku eh? Basi sawa, twende kondoo wa Bwana.
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si.
Acha ujinga, tulia hapo Mhando, usiniletee mapepe. Wewe hata iweje, wewe ni damu yangu. Ukipata madhara mimi ndo nadhurika. Nishakuelekeza kila siku lakini uelewi.
Sasa mjomba, mbona unakuwa na lawama kiasi hicho? Sasa si unikande basi.
Ndo nakukanda au nikukande kama walivyokukanda wenzio. Wahuni wale. Wanawake wa nini sasa? Mimi unanikera. Unapendwa upendeki. Aniue basi. Nishakwambia mimi mwili wangu mkubwa na pressure. Haya, kuna magonjwa ya moyo, kuna kisukari, kuna degedege, eh? Kuna mpaka tezi dume. Haya, nikiumwa tezi dume kwa ajili yako au magonjwa ya moyo, kisukari. Wewe vipi bwana? Unaambiwa tulia, uelewe. Unapenda kung'ang'ania sehemu ambayo haupendwi. Mchizi kweli litoto hili. Kwa unaona raha hapo ulipotoka Malama. Eh? Sasa utavaaje shati?
Shoga yangu, niliongea na Mhando, lakini katika mazungumzo yetu nilivyokuwa nikizungumza naye, alichonijibu ni aibu.
Aibu kivipi? Na kwani aliongea nini?
Inavyoonekana Mhando ana
Vipi hapo sister yake na chuma?
flash.
Kwa hiyo wamekuumiza hapa tu. Eh?
Ndio hapo hapo.
Hawajakutonesha mshono.
Eh?
Kwenye mshono huko vipi?
Mshono?
Eh, hujaumia ndani kwa ndani yani.
Ndio.
Da.
Tia masingi.
Nakutia. Leo 777 kakamiwa kashonwa na wahuni. Kwanza ncheke. Maana unanichanganya wewe. Wamekudunda eh. 777 leo kakalia chuma. Hongera. Vidonda hivi jamani.
Nimesikia mnaitana kaka na dada. Kwani wewe na huyu ni ndugu?
Ndiyo, ni ndugu yangu. Huyu ndio yule niliyekuwa nakwambia kwamba yupo Arusha anasoma, lakini alikuwa hapendi shule. Vipi kwani? Unamfahamu?
Kiukweli amenizalilisha sana. Walinivuta, walinishikashika, yaani walifanyia vitu vya ajabu sana. Tena barabarani mbele za watu.
Una uhakika unachokisema? Ni huyu huyu au umemfananisha?
We Malebo, alokuambia umruhusu huyo aingie humu ndani ni nani?
Madam, mimi nimefungua geti akaingia moja kwa moja kama jambazi. Na nikimwangalia vizuri huyu aweza akakosa hata spana mfukoni.
Aya, kaendelea na kazi zako.
Sawa madam.
Na wewe, kama kilichokuleta humu ndani ni ujinga wako wa kila siku, naomba uondoke nyumbani kwetu.
Leo hii mimi sijaja hapa kupoteza muda, ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kukuonyesha upuuzi anaofanya huyo unajivunia wewe kuwa ni mpenzi wako huko mtaani.
Uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,